Mimi naitwa Godwin Maro, ni quantity surveyor na ni mwalimu kutoka Chuo Kikuu Ardhi, ambao sisi ndo project manager consultant, ambayo imefanyika ndani ya muda mfupi tu, kipindi cha miezi 5 ndo kazi imeshafikia hapa. Na ni matarajio yetu kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi tutakamilisha hili jengo la jengo kuu la ofisi. Tutabakiwa na jengo la kutangazia matokeo ambalo tunategemea kama mambo yakienda vizuri mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa nalo tumelikamilisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunategemea kabisa muda wote ukianza taratibu za uchaguzi kuchukulia fomu mtachukulia hapa. Yes, na baada ya uchaguzi matokeo yatatangaziwa kwenye ile jengo la nyuma pale. Yes. Kwa hiyo kazi kwa asilimia kubwa, kazi ambayo imekwisha fanyika sasa hivi ni kama asilimia 90, 92. Sasa kwa nje unaweza kuliona kama bado kidogo, lakini kwa ndani sehemu kubwa limekamilika. Kwa hiyo kwa ruhusa yenu nitaomba niwatembeze tu baadhi ya floor mbili tatu, muweze kujionea kazi ambayo imekwisha fanyika. Alafu baadaye tutazunguka kidogo kuangalia mandhari ya nje, na baada hapo tutapiga picha ya pamoja sasa hapa kwa ajili ya lifti tatu. Hizi lifti za kawaida za matumizi ya kawaida ya kiofisi. Lifti hii ambayo mchakato wake unaendelea wa kuimalizia, tumeweka itakuwa dedicated kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya security, kwamba awe ni mtu tu authorized ndo anaweza kutumia hii lift. Yes, ambayo inaweza, na kama mnaelewa sensitivity ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa hiyo ni vizuri tume consider hiyo kitu. Kwa hiyo kama hii ndio ghorofa ya kwanza tunavyopanda hapo sasa, sijajua convenient yenu, lakini ningetamani tuende kama ghorofa mbili tatu kama mtaweza, lakini kama yes, kama nani na nashukuru kwa ujio wenu. Maendeleo ya kazi kama mnavyoona, kila floor status ya kazi imefikia hapa. Yes. Yes. Kwa hiyo ni sasa hivi kazi kubwa kazi inayobaki ili kabla ya kukabidhi ndio tunamalizia tiles kwenye ngazi. Alafu na mambo ya usafi. Yes. Lakini sehemu kubwa ya kazi kama nilivyosema tuko zaidi ya asilimia 90 ya umaliziaji wa jengo. Kwa hiyo kama kuna form tu ya kugombea inachukuliwa hapa. Yani inachukuliwa, kuna kumbi mbili ziko hapo juu ambazo tuna nani nazo ziko katika maandalizi ya mwisho ya kukamilika. Kwa hiyo fomu ya uchaguzi itachukuliwa jengo hili. Matokeo yatatangaziwa jengo hili la hapo nyuma. Kwa hiyo ndio maana tunataka kwamba muda wote kuanzia sasa hivi tutakamilisha hili jengo ambalo tume sasa ianze kufanya shughuli zake za maandalizi ya uchaguzi likiwa hapa. Yes. Na matokeo yatatangaziwa kwenye ile jengo la nyuma ambalo najua baada ya uchaguzi matokeo huko kwenye mwezi wa 10, 11 lile jengo litakuwa limekamilika, kwa sababu lile jengo sasa hivi liko asilimia 75. Unaweza ukaliona kwa nje bado, lakini ndani sehemu kubwa limekamilika. Yani mambo ya plastering, skimming inaendelea. Na bahati nzuri tuna vifaa karibu vyote vya umaliziaji wa haya majengo. Yes, tulivinunua mapema, viko kwenye gala. Kuna jengo la gala liko nyuma kule. Kwa hiyo vifaa vya madirisha, air conditioning, tiles za majengo yote including hilo la nyuma tayari yapo. Yes. Kwa hiyo ndio maana tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi kuanzia sasa hivi tunakamilisha hili. Baada ya miezi miwili tutakuwa tumekamilisha lile la kule nyuma. Yes. Na kama mnavyoona mandhari ya nje inatosha kabisa, tuna parking kubwa. Nje kuna parking ya karibu magari 500. Ndani kuna magari 200. Kwa hiyo hata shughuli za kawaida tu za kiuchaguzi, za kiofisi, wakurugenzi wa halmashauri kuja kuchukua fomu, fanya nini, wanapaki ndani. Shughuli za shamra shamra za kiuchaguzi zozote zile, uchaguzi wote huo na shamra shamra kiasi gani, nje kuna parking ya kutosha. Na kama mnavyoona hili jengo lina space ya kutosha, Kwa hiyo tumejaribu kuutilize hivi ili kipindi cha uchaguzi kusiwe na mwingiliano na shughuli za kitaasisi nyingine. Na vile vile na swala la kiusalama tumeliconsider napo kwamba at least lina space ya kutosha ili kwa ajili ya usalama wa watu wanaoingia na watu wanaofanya kazi. Ndio. Chukua mkataba wa awali wa TBA na huu mkataba wa sasa hivi wa Suma JKT litachukua takriban bilioni 17. Yes. Unaweza kuona tu ni ukiangalia ukubwa wa kazi, uzuri wa jengo na thamani ya pesa, utaona ni mojawapo ya majengo ambayo tumeconsider value for money. Yes. Na ukiona landscaping yake ni kubwa, ukiangalia nje na nini, mandhari ni nzuri. Kwa hiyo kama ni thamani ni tunategemea tentatively ni bilioni 17. Asante.
Ungetumia an ordinary contractor, hili jengo lingekosi hela ngapi?
Mheshimiwa Cheo, inawezekana lingekosti zaidi. Yes, lakini sasa unajua sometimes napo kwenye hata ordinary contractors due to competition sometimes nao wanaweza kuwa na bei competitive. Lakini tuseme ukweli, bei ambayo offer ambayo Suma wametupa kwenye hii ni very reasonable. Ni very very reasonable. Na kikubwa sio hicho tu waheshimiwa, na muda vile vile uliotumika kujenga. Kwa sababu jengo Suma wamechukua likiwa na wastani wa 40%. Sasa ndani ya miezi mitano wamefanya 50% ambao kwa sababu tuko kwenye 90 na kwa hiyo ni tunajivunia hata wale TBA nao walifanya kazi kubwa kwa sababu wao ndio walioanza, wali design, initial design zilifanyika. Kwa hiyo kwa kiukweli taasisi zetu zimefanya kazi kubwa na wametupa a reasonable price ambayo inawezekana kama Mzee Cheo alivyosema, inawezekana tungewapa taasisi nyingine ingeweza kuwa zaidi ya hapo. Yes. Gorofa ya 4. Kwa hiyo hizi gorofa tatu zimejengwa na Suma. Kuanzia gorofa ya 5 mpaka ya 7, mpaka ya 8. Ya 8 ndo paa, ndo roof slab. Lakini zile kuta za mwanzo zilizokuwepo zimejengwa kwa sababu tulifanya design review, kuliboresha sasa maboresho ya jengo na nini kwa matumizi hiyo ili tume iweze kuwa functional vizuri. Kwa hiyo tulibomoa zile kuta za tofali zilizokuwepo tukajenga upya. Kwa hiyo kwa kawaida kabisa kwa ujenzi unaweza ukakasti slabu ndani ya siku 14. Na tofali hizi tumetumia tofali nzuri na vyote huwa tunachukua sample tunaenda kuzipima kwenye maabara za TANROADS. Na bahati nzuri hakuna test result iliyofeli.
Zoea, ungekuta pale imeandikwa kampuni ya Kichina, consultant nini, hela zote zinaenda China. Lakini sasa wanatumia consultant wa chuo cha ardhi. Kwa hiyo unarudisha tena pesa katika serikali. Maana kama hela inaenda chuo cha ardhi, hata kama unawalipa hela kidogo zaidi hawa maconsultant, bado hela inabakia humu humu katika chungu kile kile. Kwa hiyo pia mimi naona ni jambo jema. Halafu pia ndio inatuletea ule ujasiri wa Tanzania wa kujiamini kwamba tunaweza. Tukiamua kujenga kitu na kijenga sisi wenyewe. Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na wazo kwa kwamba chochote.
Mimi naitwa Rashidi Rai, katibu mkuu wa chama cha African United Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima maarufu. Kwanza tuchukue fursa hii kuwashukuru watu wa NEC. Tunawashukuru watu wa NEC kwa kutukubalia kuja kuwatembelea kuangalia maendeleo ya ujenzi wa jengo letu hapa, kwa sababu haikuwa rasmi kwamba labda wametuandikia barua kutuita. Hapana, tumekuja kwenye shughuli ya kulifunga bunge, na kwa sababu sisi ni wadau wa uchaguzi, tukamuomba mwenyekiti tutembelee jengo letu ambalo shughuli za uchaguzi kwa mwaka huu zitakuja kufanyikia hapa, na kwa sababu bunge tumelifunga jana na shughuli za kisiasa ndio zimefunguka automatic, Na kwa sababu taarifa zilizopo ndo kama wanavyosema kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 sehemu kubwa ya shughuli zake zote za tume zitafanyikia hapa. Kwa hiyo uongozi wa tume ukaona hakuna shida, kwa sababu sisi ni wadau wao na uchaguzi uko kwenye mikono yao, wao ndio watendaji kwa mujibu wa katiba na sheria, na kwa sababu sisi ni wadau wakasema tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini kubwa zaidi kuipongeza serikali. Hii ni hatua moja kubwa sana. Miaka yote tangu tumeingia kwenye huu mfumo, tume imekuwa kwenye ofisi ambayo hadhi ya tume na ofisi haikulingana. Pale Dar es Salaam Posta, mchanganyiko pale chini, sijui kuna watu gani katikati hapo, sijui kuna mkaguzi, sijui wa hesabu, yani jengo dogo kwa shughuli kubwa. Lakini kwa hatua hii maana yake sasa tume watakuwa huru kufanya kazi zao kwa uhakika zaidi, lakini pia itatoa fursa kwa sababu ni sehemu kubwa, watu wataweza kufanya shughuli zao kwa upana tukiwa na utulivu wa hali ya juu. Sasa tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kazi kubwa na maamuzi makubwa mazuri ya kuamua Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata jengo ambalo litakuwa huru kwa shughuli zao. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu hii ni sehemu tu ya miradi ambayo imetekelezwa katika nchi kwa kipindi hiki cha miaka mitano. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitano pamoja na miradi mingine, lakini na mradi huu sisi kama wadau wa siasa tunaona serikali imefanya kazi kubwa sana. Labda tuseme tu kwa niaba ya chama changu, lakini na wenzangu pia ambao wapo na wenyewe baadaye wanaweza wakazungumza, tunasema tunashukuru sana serikali kwa hatua hii ya kuwawezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata jengo ambalo litakuwa huru kwa shughuli zao wakati wa uchaguzi. Hilo ndio kubwa zaidi. Lakini kingine tutumie nafasi hii pia kuzungumza na tumeona sisi ni wadau na wanasiasa, ukipata nafasi lazima tupeleke na ujumbe hapo. Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunaiamini, hatuna shida nayo. Lakini lazima na wao wajue kwamba uchaguzi katika nchi yoyote ndio chanzo kikubwa cha kuleta joto katika nchi. Vurugu, mitofautiano, kutokuelewana inatokana na chaguzi. Kwa hiyo uchaguzi huu hatutarajii kuonekana kuna tatizo lolote ambalo litaleta joto katika nchi kwa sababu ya uchaguzi. Tunaamini kwamba tume wataendelea kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ili kusitokee chochote ambacho kitakuja kuharibu nchi kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, tunatarajia kuwa una uchaguzi wa uhuru na wa haki. Na kwa sababu sisi hatuna shida na tume, ila tunasisitiza kwamba ni vizuri kauli ya rais ya jana kwamba anatarajia kuwa na uchaguzi wa haki, basi tume waendelee hivyo na wajipange vizuri kwa wale watendaji wao ambao watawasaidia kule wilayani kuhakikisha kwamba wanakuwa wakali kwamba uchaguzi huu hauharibiwi kwa namna yote ile.